Katika kampeni ya kuendelea kupambana na vitendo vya ukatili, Jeshi la Polisi mkoani Morogoro linaendelea kufanya uchunguzi wa taarifa zinazoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii zinazomhusu binti wa kazi za ndani ambaye ni mkazi wa Chamwino jijini Dodoma, ambaye anadaiwa kumwagiwa maji ya moto na bosi wake akishirikiana na mganga wa kienyeji, huku chanzo kikiwa bado hakijulikani. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Morogoro SASP Alex Mkama amesema kwa mujibu wa taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii, inadaiwa kuwa mfanyakazi huyo alikuwa akiishi Kihonda, Manispaa ya Morogoro, ambapo kwa sasa wanamshikilia mwanamke mmoja kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Sylvia Firmon, Angel TV.
Taarifa hizi tumezipokea jana kupitia mitandao ya kijamii ambako nako ni sehemu ya kupatia taarifa. Tunashukuru kwanza kwa zile taarifa, sababu mpaka jana ile tukio lilikuwa halijatolewa taarifa kwenye vituo vyetu vya polisi, lakini tumelifuatilia na bado tunaendelea kulifuatilia. Kwa sasa tumeshampata yule mama ambaye alikuwa anaishi na yule mtoto. Kwa hiyo labda tusubiri tu uchunguzi utakamilika, kwa sababu unahusisha vyombo vingine kwa maana ya hospitali, na tukimpata yule mtoto ambaye ndiye ametoa ile taarifa, kwa sasa hivi inasemekana yuko Chamwino Dodoma, tutaweza kuwa na taarifa ambayo ni kamili. Lakini kwa sasa ifahamike tu kwamba tumelipokea lile tukio na sehemu ambako walikuwa wanaishi tumeshafika. Kwa hiyo imebakia tu hatua ya kumpata yule mtoto atueleze nini ambacho kilitokea.
Na ni hapa Morogoro sehemu gani labda kwa kuishi?
Eneo la Morogoro, sehemu za Kihonda.
Kulikuwa kuna utaratibu awali kwamba mfanyakazi wa ndani anapofika ni lazima afike kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa aweze kujiandikisha. Labda kwa sasa jeshi la polisi kuhusiana na hilo swala, nini wito wako ili kuepuka na haya matatizo na changamoto hizi za masuala ya kiukatili kwa wafanyakazi wa ndani?
Sidhani kama ni sheria, lakini imekuwa ni utamaduni wa kwetu kwamba mgeni anapokuja kwenye eneo kwenye makazi mapya, basi wanawajibika kuripoti kwa viongozi wa mitaa, serikali za mitaa, na mara nyingi wanaandikwa kwenye daftari la makazi. Kwa hiyo wanaorodheshwa pale na inahusisha wao kusema wanakaa wanaishi lini. Lakini binti yule ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa ndani amekaa na yule mama kwa muda mrefu tu, amekaa naye kwa muda mrefu, na hata viongozi wa eneo pia wanajua, na hata kilichotokea, nimesema bado uchunguzi unaendelea, lakini kilichotokea pia wanajua na wameweza kutoa ushirikiano wa kutosha. Labda univumilie tu nikamilishe uchunguzi wetu, upelelezi, kusudi tuwe na taarifa ambayo ni kamilifu. Maana ukitoa taarifa kama upande wa pili hujaweza kupata, inakuwa taarifa ile inakuwa haijakamilika.
Kwa majina naitwa Beatrice Johnson, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Light for Domestic Workers, yani mwanga kwa wafanyakazi wa nyumbani. Sisi kama Light for Domestic Workers, kazi zetu kuu kwanza ni kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani, lakini pia kuwajengea uwezo wasichana na wanawake wanaofanya kazi za nyumbani kuhusiana na masuala ya wanapokumbana na vitendo vya ukatili wa kijinsia ni maeneo gani pa kuripoti. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hizo kazi kwa miaka kadhaa. Wito kwa jamii au kwa wafanyakazi wa nyumbani wenyewe, kwanza kabisa wafanyakazi wa nyumbani wasiruhusu kufanyiwa vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia, kwa sababu wanapofanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia wanashindwa kutimiza ndoto zao, lakini pia wanaweza wakapoteza maisha yao. Kwa hiyo rai yangu kwa wafanyakazi wa nyumbani ni kwamba wasiruhusu kufanyiwa ukatili, lakini pia rai kwa jamii na waajiri kwa ujumla kwamba wasifanye ukatili au wasijichukulie sheria mkononi kwa sababu tu ya wafanyakazi wa nyumbani labda wamefanya tukio au wamefanyiwa kitu chochote kile. Kwa hiyo niombe rai kwa jamii pia waendelee kuwalinda wafanyakazi wa nyumbani kwa sababu wao ni binadamu kama walivyo binadamu wengine na wana haki sawa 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 na watu wengine. Rai kwa ujumla kwa wafanyakazi wa nyumbani, kwanza kabisa tunaomba serikali kuona ni namna gani wafanyakazi wa nyumbani wanapoingia kwenye ajira wawe na daftari kwa hasa kwenye vitu vya mitaa, yani watengeneze sheria ndogo ndogo ambayo inaweza ikamsaidia huyu binti anapokuwa kwenye eneo lake la kazi ajulikane yuko wapi, ametokea wapi, na hata inapotokea changamoto inakuwa ni rahisi yule binti kuweza kusaidiwa, kwa sababu walio wengi wanaingia kwenye nyumba za watu lakini hawatambuliki, na linapotokea tukio lolote lile inakuwa ni ngumu sana kwa jamii kufahamu au hasa wao wenyewe pia kupoteza haki zao za msingi. Kwa hiyo niombe serikali iweze kutusaidia kwa hili kwamba kuona ni namna gani tunaweza wakatengeneza sheria ndogo ndogo ambayo itawasaidia sasa wafanyakazi wa nyumbani wanapoingia kwenye eneo husika waweze kuandikishwa aidha ofisi za serikali za mitaa au ofisi za kata, ili iwe rahisi sana mfanyakazi wa nyumbani anapopata changamoto yoyote.